Let's subscribe, like, share and leave the comments behind.
Karibuni wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu, karibuni katika chaneli yetu, chaneli ambayo inakupatia maelezo, mwelekezo na mafundisho kabambi kuhusu mada mbalimbali za masomo ya wanafunzi wa kidato cha nne au shule za upili. Karibuni sana. Naitwa Bwana Hemedi na nitakwenda kuzungumzia kuhusu fasihi, bali ni hadithi fupi na kitabu kinachojulikana kama Tumbo Lisiloshiba. Karibuni sana. Tunazungumzia kuhusu hadithi fupi, mojawapo ya hadithi fupi inayojulikana kama Tumbo Lisiloshiba. Hii ni hadithi ambayo inazungumzia kuhusu mabwenyenye au watu wenye uwezo katika jamii ambao huishia kuwapokonya wanyonge au wasio na nafasi katika jamii kile kidogo walichonacho. Kwa hiyo hili tumbo ambalo halijashiba au halishibi linaashiria wale watu ambao wana nafasi katika jamii, watu wenye uwezo ambao mbali na tumbo zao kula vyakula mbalimbali, wao huishia pia kula mali au rasilimali ya wanyonge au wachochole, kwa sababu wale wanyonge hawana uwezo wa kujitetea kutokana na hali yao au nafasi yao katika jamii. Katika hadithi hii linatokea jitu ambalo linatokea katika mgahawa mmoja wa Mzee Magu. Jitu hili linaishia kuagiza chakula chote, linabugia chakula chote linaloletewa, linakunywa soda kadha, hatimaye linalipa. Lakini kwa kuondoka linatoa ahadi kwamba siku itakayofuata litarudi tena kula chakula. Na kweli siku linalofuata jitu hili linarudi tena, na katika kurudi kwake linaagizia kula, lakini mlo ambao linaagizia si mlo wa kawaida wa siku iliyotangulia, ni rasilimali ambao ni ardhi ya wana madogo poromoka. Kwa hiyo hawa wana madogo poromoka, ardhi yao inatwaliwa na bwenyenye huyu au jitu hili kwa minajili ya upanuzi wa jiji. Huu ni ukandamizaji wa wanyonge, huu ni utekaji wa rasilimali za wanyonge ambao ni ardhi, wanyonge wenyewe wakiwa ni wana madogo poromoka kwa kuwa hawana namna ya kujitetea. Tuangalie dhamira ya mwandishi katika hadithi hii. Mwandishi alilenga nini? Mbona akatusimulia hadithi hii? Lengo la mwandishi ni kutuonyesha namna ambavyo matajiri au watu wa tabaka la juu, watu wenye nafasi katika jamii wanavyotumia nafasi zao kuwakandamiza, kuwadhulumu na kuwanyanyasa wanyonge wasio na nafasi katika jamii. Tunaona jitu likiwakilisha tabaka la juu, watu walio na nafasi, likiishia kupora ardhi au kunyakua ardhi ya wana madogo poromoka kwa kubomoa vibanda vyao na hatimaye kuacha hoi. Wana madogo poromoka wanajaribu namna wanavyoweza kujitetea kupitia kwa Mzee Magu ili angalau waweze kujinasua kutokana na hali hii. Kwa hiyo mwandishi alidhamiria kuonyesha namna katika jamii watu walio na nafasi, watu wa tabaka la juu wanavyotumia nafasi yao visivyo. Badala ya kutumia nafasi zao kuwalinda wanyonge, wanatumia nafasi zao kuwapora na kuwadhulumu walio wanyonge katika jamii. Tukirejelea maudhui yanayojitokeza katika hadithi hii, maudhui yapi yanayojitokeza katika hadithi hii? Moja, tunaona maudhui ya ukatili na dhulma. Maudhui ya ukatili na dhulma. Jitu linapojitokeza siku ya pili na buldoza ambalo linaishia kubomoa vile vibanda vya wana madogo poromoka na kuacha katika hali ambayo hawana popote pa kujistiri au chochote kilichobakia cha kunasuliwa. Hii ni ishara ya dhulma au ukatili unaoendelezwa na wale walio na nafasi katika jamii wakiongozwa na jitu. Ni ukatili kwa njia gani? Halijali kuhusu wana wa madogo poromoka, watoto wao walio na madogo poromoka watalala wapi, Watakula nini, au vile vitu ambavyo kwake anaona si vya thamani, ambavyo kwa wana madongo poromoka ni vya thamani, hajali kwake. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba jitu hili au walio na nafasi katika jamii wanaendeleza maudhui ya utabaka, maudhui samahani, ya ukatili na dhulma kwa wanyonge ambao hawa wanyonge ni wana madongo poromoka. Maudhui mengine ambayo mwandishi ametuonyesha kutokana na hadithi hii au maudhui mengine ambayo yanajitokeza katika hadithi hii ni maudhui ya utabaka. Utabaka ni ile hali ya kuwepo kwa watu wa nafasi mbili katika jamii, kuwepo kwa nafasi tofauti au ngazi tofauti katika jamii ambazo zinawakilishwa na watu wa aina tatu. Kuna wale wa tabaka la juu, tabaka la wastani na wale wa tabaka la chini. Katika hadithi hii tunaona wahusika ambao wanawakilishwa na tabaka mbili. Kuna tabaka la juu ambalo linawakilishwa na jitu na wahusika ambao wanawakilisha tabaka la chini ambalo ni tabaka la wanyonge au wachochole ambao ni wana madongo poromoka. Hapa wale wahusika wakiongozwa na jitu ambao ni wa tabaka la juu wanaishia kuwadhulumu wale wahusika wa tabaka la chini. Hili linajitokeza kama tulivyoona hapo awali, wanapotumia nafasi zao kwa njia isiyofaa. Kwa hiyo utabaka, jitu ni kubwa, bonge la mtu kuashiria uwezo wake wa kupata lishe, linajitokeza kwa gari aina ya Audi kama tunavyoambiwa. Audi ni gari la kifahari, ishara ya nafasi yake, mtu mwenye utajiri, uwezo katika jamii, tabaka la juu. Nao wale wachochole wana madongo poromoka wanaishi kwenye vibanda ambavyo vibanda vimeinamiana katika mazingira machafu, mandhari yake imejaa vinyesi, mabomba ya maji taka yanayotiririka ovyo. Kwa hiyo ni ishara ya mazingira machafu, mazingira ambamo mtu hawezi kufurahia kuishi. Majumba yenyewe ni yaliyojengwa kwa udongo, vijumba vilivyoinamiana, vijumba ambavyo havina stara nzuri kama wanavyoishi matajiri. Kwa hiyo huo ni utabaka. Maudhui mengine yanayojitokeza ni ukosefu wa haki. Wana madongo poromoka wananyimwa haki kwa kutwaliwa ardhi yao na mabwenyenye wakiongozwa na jitu. Jitu linapokuja na buldoza na kubomoa mabanda yao na kuwaacha katika hali ambayo hawana makazi mengine, huo ni ukosefu wa haki au kudhulumu haki ya wanyonge ambao ni wana madongo poromoka. Isitoshe, tunaambiwa kwamba wana madongo poromoka wanaposhauriana kutafuta haki, haki ya kisheria, mtu ambaye aweza kuwatetea kutokana na dhuluma hiyo wanaotendewa na jitu, wanaishia kufahamu kwamba hata miongoni mwa wale mawakili, miongoni mwa wanasheria ambao waweza kuwatetea, hakuna anayeweza kuwatetea. Kwa sababu gani? Hawana uwezo wa kifedha, kwamba wanasheria wote wamewekwa nini? Wamewekwa mfukoni. Wamewekwa mfukoni na kina nani? Wamewekwa mfukoni na mabwenyenye, matajiri walio na uwezo. Kwa hiyo wamezibwa midomo, kama ambao wamezibwa midomo kwa fedha za mabwenyenye, tunasema wameshawekwa kwenye mifuko ya mabwenyenye. Kwa hiyo hawana sauti, kwa misingi ya kwamba wanachukua fedha ili kuwatetea wale matajiri wenye uwezo katika jamii. Kwa hiyo haki pia, wana madongo poromoka wanakosa haki ya mtu ambaye mwanasheria au wakili ambaye anaweza kutetea haki yao ya kimsingi ya kupoteza makazi ambamo wanatakiwa kuishi katika maisha yao. Maudhui mengine yanayojitokeza ni utetezi wa haki. Tunaona madongo poromoka wanajaribu kujitetea wakiongozwa na Mzee Mago, wanajaribu katika hali zote kutetea haki yao ya kimsingi ya kumiliki ardhi, haki ya kumiliki makazi. Wanajitolea na kusimama kidete dhidi ya uvamizi huu ambao unaongozwa na jitu wa kuwapora mali yao ambayo ni ardhi yao iliyo rasilimali muhimu katika maisha yao. Maudhui mengine yanayojitokeza ni umaskini. Wana Madongo Poromoka wanaishi katika hali ya umaskini. Hali hii inadhihirika kutokana na mazingira wanamoishi. Tunaona katika mazingira wanamoishi mna vibanda ambavyo mandhari yake yamejaa mashonde na vinyesi. Isitoshe, kuna uozo uliokithiri na bubujiko la maji machafu katika mazingira yao. Hizi ni dalili za umaskini. Katika mitaa ya kifahari au ile mitaa ambayo ni ya wale wenye kujiweza, si rahisi kukuta mabubujiko ya maji au ukute vinyesi vimezagaa kila mahali, maji taka, uchafu. Vibanda vyenyewe ndivyo hivyo, ni vya udongo, si rahisi. Lakini hali hii inajitokeza kwa wana Madongo Poromoka, ile mazingira wanayoishi, ishara ya umaskini, hali ya kutojiweza katika jamii. Maudhui mengine ni maudhui ya ubinafsi na tamaa. Maudhui ya ubinafsi na tamaa imejitokeza katika hadithi hii ya Tumbo Lisiloshiba. Huu ubinafsi huu unajitokeza vipi? Ubinafsi ni ile hali ya kutaka wewe tu uwe na manufaa dhidi ya wengine, ufaidike wewe peke yako. Huo ni ubinafsi. Tunaona jitu katika hadithi hii likijitakia makuu. Linapoingia hotelini kwenye mgahawa wa Mzee Mago kuagiza chakula, linaagiza chakula chote, halibakishi, haliwakaribishi wale wateja wengine waliokuwa pale pia waliokuja kuagiza chakula, wala halijali watakaokuja watakula nini. Wale wateja wengine watakaokuja kutaka chakula, halijali kujua watakula nini. Huo ni ubinafsi. Isitoshe, siku inayofuata linapoishia kubomoa vibanda vya wana Madongo Poromoka, halijali na halitaki kujua hawa wana Madongo Poromoka wataishi wapi, watakula nini na hali yao itakuwaje. Je, wakinyeshewa na mvua, baridi kutokana na ukosefu wa makazi, hilo halimshughulishi, halitaki kujua. Ishara ya ubinafsi. Linafikiria namna ambavyo linaweza kunyakua ardhi bila kujali wenye kutegemea ile ardhi wataishi vipi au watoto wao watakuwa katika hali gani. Tamaa. Jitu hili linaongozwa na tamaa, linaongozwa na tamaa ya kunyakua ardhi. Ndio maana linaishia kusimamia ubomoaji wa makazi ya wana Madongo Poromoka. Mbali na hayo, linaishia kula chakula chote katika mgahawa wa Mzee Mago, ishara ya tamaa aliyonayo. Linakubugia chupa kadhaa za soda. Tamaa. Utetezi wa haki, utetezi wa haki ambalo awali nimelizungumzia. Kwa hiyo kwa uchache tu tunaweza kusema kwamba wana Madongo Poromoka wanajitahidi katika kutetea haki yao ya kimsingi ya kumiliki ardhi. Tuangazie baadhi ya mbinu ambazo mwandishi kazitumia katika hadithi hii. Mwandishi katika kutuwasilishia maudhui yale maudhui ambayo tumeyataja hapo juu: utetezi wa haki, ukosefu wa haki, maudhui ya maskini, maudhui ya tamaa, maudhui ya ubinafsi, yote hayo mwandishi katumia mbinu kadhaa, mbinu za lugha na mbinu za uandishi katika kutuwasilishia maudhui hayo. Mojawapo ya mbinu hizo ni kuchanganya ndimi. Mwandishi kachanganya ndimi. Kwa mfano, anaposema gari aina la Audi alilokuja nalo lile jitu katika kusimamia ubomoaji wa makazi ya Madongo Poromoka, hapo mwandishi kachanganya ndimi. Tunapozungumzia kuhusu zile soda alizokunywa lile jitu, kwamba lilikunywa chupa kadha za Coca-Cola, ile Coca-Cola si neno la Kiswahili, mwandishi kachanganya huko, tunakuita kuchanganya ndimi. Yapo maswali ya balagha aliyotumia mwandishi katika kutuwasilishia ujumbe au maudhui katika hadithi hii. Kwa mfano, anauliza nani angewashauri wao Mburumatari? Sauti zao hazikustahi kusikika, seuze kusikizwa. Sauti zao hazikustahiki kusikika, seuze kusikizwa. Katika ukurasa wa 3 mwandishi katumia masuala ya balagha. Yapo masuala ya mbinu hii imejitokeza katika kurasa nyingi tu. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya mifano ya masuala ya balagha. Vile vile kuna mbinu ambayo mwandishi kaitumia inayojulikana kama mbinu ya tashbihi. Tashbihi au mshabaha au mbinu ya tashbiha. Hapa mwandishi kalinganisha maneno kwa kutumia vilinganishi. Vilinganishi kama maneno kama, mithili ya, hivyo ni vilinganishi ambavyo mwandishi atumia anapolinganisha vitu viwili ili kuonyesha namna vinavyoshabihiana au vinavyofanana. Kwa mfano, katika ukurasa wa pili mwandishi asema, maana siku hizi wanasheria waaminifu ni adimu kama maziwa ya kuku. Maana siku hizi wanasheria waadilifu ni adimu kama maziwa ya kuku. Hapa mwandishi kalinganisha kukosekana au kutokuwepo kwa wanasheria ambao ni waadilifu au waaminifu kama maziwa ya kuku. Maziwa ya kuku hayapatikani. Kwa hiyo anamaanisha kwa ufupi kwamba wanasheria waadilifu wa kuwasaidia wanadamu kuporomoka hawapatikani. Zipo tashbihi nyingi nyingine ambazo pia mwandishi katumia katika usimulizi wake au katika masimulizi yake utakuta katika hadithi hii. Mbinu nyingine anayotumia mwandishi ni mbinu ya taswira. Taswira ni maelezo ambayo yanaunda picha akilini, yale maelezo ambayo yanaunda picha kwenye akili ya msomaji. Anaweza kuiona picha ya yale yanayosimuliwa bila kuiona picha yenyewe, mchoro wake au michoro ya picha hizi katika hadithi. Kwa hiyo mwandishi anapotoa masimulizi ya baadhi ya matukio katika hadithi hii, tunapata picha ya matukio jinsi yanavyojitokeza katika hadithi. Kwa mfano, anaposema kuna mashonde na vinyesi, kuna vibanda vya uchwara vilivyo na uozo na bubujiko la maji machafu. Hivyo vibanda vya uchwara tunapata taswira ya vile vibanda ambavyo aidha vimeinamiana, vibanda ambavyo havijajengwa kwa misingi mizuri, vibanda vya uchwara, tunapata picha kama hiyo. Anatueleza kwamba kuna mashonde na vinyesi, bubujiko la maji machafu. Tunapata taswira ya mazingira yaliyo na mtiririko wa maji machafu yanayobubujika kutoka aidha kwenye bomba fulani ama kwenye mitaro, na isitoshe pembeni pembeni kuna mashonde ama vinyosi. Hiyo picha tunaipata kwenye akili zetu tunaposoma hadithi hii. Picha kama hiyo twaita taswira. Mbinu aliyotumia mwandishi na kutuletea picha hiyo kwa kutokana na hadithi yake twaita taswira. Kwa hiyo zipo mbinu zingine kama vile taharuki. Taharuki pia ni mojawapo ya mbinu. Taharuki ni ile hali ambapo mwandishi anakuletea anateka hisia na hamu ulionayo ya kutaka kujua kile kitakachofanyika katika tukio litakalotokea. Anakuacha katika hali ya taswira, anakuachia hamu ya kutaka kujua nini kitakachofuata, nini kitakachotokea. Kwa mfano, mwandishi anapoanza kwa kutueleza jinsi uvumi ulivyoanza, uvumi ukageuka nong'ono, nong'ono zikafungua kinywa kueleza wasiwasi, wasiwasi ukawa hofu. Hapo tunapata taharuki, taharuki ya kutaka kujua nini kitakachotokea baada ya uvumi huu. Uvumi umekuwa nong'ono, nong'ono ukazua wasiwasi, wasiwasi baadaye Wafanya wana wadogo waliporomoka kuwa na hofu, hawajui uvumi huu utatokea au utatokea, uvumi huu unahusu nini? Je, utatokea vipi? Kwa hiyo hayo maswali wanayojiuliza ama tunayojiuliza, nini kitakachotokea, nini kitakachofuata, twaita taharuki. Kwa hiyo mwandishi ametumia mbinu hii pakubwa katika hadithi hii pale anapotuacha katika hali ya taharuki, hali ya kutaka kujua nini kitakachofuata katika matukio yanayotarajiwa kutokea. Kwa hiyo kwa mukhtasari, huo ndio mukhtasari wa hadithi hii ya Tumbo Lisiloshiba na baadhi ya maudhui na dhamira aliyokusudia mwandishi katika hadithi hii. Isitoshe pia tumezungumzia kuhusu mbinu, baadhi ya mbinu ambazo zimejitokeza katika hadithi hii. Shukrani kwa kunisikiza. Kufikia hapo, naomba nitamatishe kwa sasa na niwashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kutenga muda wenu kunisikiliza. Wale ambao umenitizama vile vile nawashukuru sana kwa kutazama. Kwa mengi zaidi unaweza kujiunga nasi kwenye chaneli yetu au ukasubscribe kwenye chaneli yetu kwa mengi zaidi kuhusu masuala ya elimu na mengi kuhusu masuala ya maisha ambayo yatakusaidia au yatakufaa. Na iwapo pia una maoni vile vile yatume kwenye chaneli zetu. Karibuni sana na asanteni sana.
Asante pia.